Hamna mwanamke ulimwenguni asiyependa kupendeza na kuonekana mrembo zaidi ya wote. Ndiyo maana hushiriki katika maonyesho ya urembo kujipima iwapo ni warembo zaidi. Ndipo wengi hutamani kuwa na mwili unaopendeza na ngozi kuwa laini, sura ya kupendeza, lakini zaidi ya yote kuwa na umbo linalotamanika. Ni matamanio ya wanawake wengi ambao huona maumbile yao hayatoshi ili kupendeza na kuvutia. Ndipo sasa kumeibuka mtindo mpya. Baadhi ya wanawake sasa wamemeza madawa na wengine kujipaka ili kuongeza maungo au kuyapunguza. Hasa kutaka viuno vidogo, vifua vya kupendeza na kuongeza umbo la nyonga au hips, na hata makalio kuweza kuvutia. Kunazo aina nyingi kulingana na wataalamu wa madawa. Ni dawa zilizotengenezwa kwa kuchanganywa homoni za kike na za kiume ili kufika kule zinakotarajiwa, kuongeza au kupunguza. Kwa jina la jumla ni steroids.
Na hizi steroids zinayo uwezo wa kufanya mafuta ya mwili itoke kwa uso iende kwa miguu au kwa tumbo, na inafanya mtu wakati mwingine aonekane uso wake uko round kama mwezi. Na siku hizi tumeona hasa wasichana wakitumia hizi dawa ili kujirembesha.
Ni dawa zinazouzwa sehemu nyingi madukani, hasa mitaa ya Eastleigh, barabara Luthuli na River Road hapa jijini. Ni maarufu zaidi katika maduka fulani ya vipodozi na madawa. Ni swali ambalo linifanya kukita kambi katika mtaa wa River Road kuweza kujua ni kipi ambacho kinafanyika katika mtaa huu, hasa katika masuala ya urembo, kwani imedaiwa kwamba wengi wanaotafuta urembo hapa hutafuta katika njia ambazo hazifai.
Hizo gel tunauziwa huku River Road ni zile wenye wanataka wawe wakubwa upande wa hips. Sasa baadaye upande mmoja huwa kubwa kuliko nyingine, ama zinakuwa legevu.
Hiyo inaleta mwili wa Kichina. Noma kabisa yani. Sisi tunataka vitu original. Wakimeza mara na sehemu zingine kumevimba, sehemu zingine hafu, inakuwa sio poa.
Maumbile yao ukiangalia unamjua huyu anajipaka. Kuna ile natural pia tunaipenda ya kuzaliwa.
Yenyewe huwezi jua, we ukiona na macho mwanaume utafikiria ni msichana, lakini ni mambo ya nini, ya madawa hayo yanaleta hiyo hali.
Wanaotumia sehemu hizi kutafuta riziki wanafahamu bayana dawa hizo na matumizi yake, na jamii inavyoyachukulia na madhara yanafahamika.
Akiendelea kutumia zile dawa anaweza hata pata shida ya hormonal problems, aanze kupata magonjwa ya kama kansa, saratani.
Siku za baadaye itakuwa shida sana sana wakati menopause inakuja au inakaribia, mifupa inaweza kuwa na shida.
Wataalamu wanasisitiza kuwa ni dawa hatari sana. Sitazitaja, lakini dawa zote za kuongeza sehemu fulani za mwili, kuzipunguza, ziwe za kumeza au kujipaka ni hatari na zafaa kupigwa marufuku. Dawa za kutumia homoni husababisha kutokuwa na usawa wa homoni mwilini, ambayo huenda ikasababisha kufupishwa kwa maisha kwa ghafla. Baada ya kuharibu figo na maini, pia huharibu ungo na kusababisha saratani mwilini. Ni vyema kula vyema na kufanya mazoezi ili kuweza kupata umbo linalotazamiwa na kutokuwa na tamaa ya kupata umbo ambalo bila shaka si lako. Kujipenda ulivyo ni jambo la muhimu badala ya kupata urembo wa haraka ambao hautadumu na vile vile kuhatarisha maisha yako. Agnes Penda, KTN Leo Jumamosi, katika makala maalum.